Taarifa kwa umma. Uteuzi wa naibu waziri, naibu katibu mkuu, mkuu wa wilaya, wakurugenzi watendaji wa halmashauri na majaji wa Mahakama Kuu. Katika kuboresha utendaji kazi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa uhamisho wa viongozi kama ifuatavyo. Uteuzi wa naibu waziri. Mheshimiwa Stanislaus Harun Nyongo ameteuliwa kuwa naibu waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji. Uteuzi wa naibu makatibu wakuu. Bi Felista Peter Mdemu ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu, Wizara ya Maendeleo na Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, anayeshughulikia masuala ya jinsia na wanawake. Kabla ya uteuzi, Bi Mdemu alikuwa msaidizi wa Rais, Maendeleo ya Jamii. Aidha, Bwana Amon Anastasi Mpanju atakuwa naibu katibu mkuu, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, anayeshughulikia masuala ya maendeleo ya jamii na makundi maalum. Bi Zuhura Yunus Abdallah ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Kabla ya uteuzi huu, Bi Abdallah alikuwa mkurugenzi ya mawasiliano Ikulu. Uteuzi na uhamisho wa wakuu wa wilaya. Bwana Petro Magoti ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Magoti alikuwa msaidizi wa rais wa siasa. Bi Fatma Almas Nyangasa amehamishwa kutoka wilaya ya Kisarawe kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Kondoa na Dr. Hamis Athman Mkanachi amehamishwa kutoka wilaya ya Kondoa kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Urambo. Aidha, alikuwa mkuu wa wilaya ya Urambo. Bwana Elbariki Bajuta atapangiwa kazi nyingine. Uhamisho wa makatibu tawala wa wilaya. Bwana Ruben Michael Chongolo amehamishwa kutoka wilaya ya Songwe kwenda kuwa katibu tawala wa wilaya ya Mufindi na Bwana Frenki Mastara amehamishwa kutoka wilaya ya Mufindi kwenda kuwa katibu tawala wa wilaya ya Songwe. Uteuzi na uhamisho wa wakurugenzi watendaji wa halmashauri. Bwana Musa Abdul Kitungi ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mafia. Bikalekwa Kusaga ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Shinyanga. Kabla ya uteuzi, Bi Kusaga alikuwa afisa sheria mwandamizi Tume ya Kurekebisha Sheria. Bwana Shabani Abdurrahman Mpendu ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Babati. Kabla ya uteuzi, Bwana Mpendu alikuwa mhasibu mkuu ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Bi Singilinda Modest Mdemo ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mlele. Kabla ya uteuzi, Bi Mdemo alikuwa mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Bwana Milton Mailos Lupa ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilolo. Bi Upendo Eric Mangali amehamishwa kutoka halmashauri ya mji wa Babati kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga. Bwana Kisena Magena Mabuba amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Shinyanga kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Kigoma. Bwana Mabuba anachukua nafasi ya Bi Mwantumu Mgonja ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Na Bi Teresia Alois Erafi amehamishwa kuwa halmashauri ya wilaya ya Mlele kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Hanang. Uteuzi wa majaji wa Mahakama Kuu. Bwana Nehemia Ernest Mandia ameteuliwa kuwa jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Kabla ya uteuzi, Bwana Mandia alikuwa msaidizi wa rais wa sheria. Bwana Projest Ruhengeza ameteuliwa kuwa jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Kabla ya uteuzi, Bwana Kiongoza alikuwa naibu msajili mwandamizi wa masjala kuu ya Mahakama Kuu ya Dodoma. Na Bi Mariam Mchomba Omari ameteuliwa kuwa jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Kabla ya uteuzi, Bi Omar alikuwa naibu msajili mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Arusha. Uapisho wa manaibu waziri, naibu makatibu wakuu na majaji fanyika kwa tarehe itakayopangwa baadaye. Imetolewa na Ofisi ya Katibu Mkuu Kiongozi, Balozi Dr. Moses Kusiluka.